Nyuma pale tulipotoka.
Turejee tena kaunti namba 26 ambapo marafiki walikuwa kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa misitu Dr. Noah Wekesa na askofu mstaafu kanisa la AIC Silas Yego wameendelea kumwomboleza na kumsifu Raila Odinga kwa kuwa kiongozi asiyejua ufisadi na mwenye maono ya kitaifa. Wekesa amesema Raila alikuwa kiongozi aliyepigania haki na maslahi ya wananchi wa kawaida, jambo lililomfanya adumu kwa muda mrefu katika siasa za nchi hii.
Mimi nimepoteza yule ambaye alikuwa rafiki sana na kiongozi ambaye alikuwa anapigania demokrasia na alikuwa anti-corruption, na mpaka hata wakati huu mimi nina haki ya kwamba hakuwa amewaja ile mambo ambayo imemweka kwa siasa miaka hii yote.
I want to emphasize that he is a man who forgives. You could wrong Raila. Mzee Moi wronged him, who wronged him. But later on, he was such a close person to Mzee Moi than anyone else. And he could forgive. The present leaders, it's not easy to forgive. But Raila could forgive. It was so easy. It was so easy. So when people were criticizing him that he is not a true Christian and so forth and so forth, I could say no. Because if someone knows how to forgive, what else do you want? He could forgive. And let me tell you, he forgives and forgets. That is Raila.
Tuelekee kaunti namba 39 ambapo